Tujifunze kuhusu historia ya bibi aliyekuwa mchawi maarufu aliyefahamika kote kanda ya Ziwa, aliyekuwa akijulikana kama Bibi Fisi. Bibi Fisi ni bibi mmoja aliyekuwa amejipatia umaarufu mkubwa kote kanda ya Ziwa kutokana na uchawi wake aliokuwa nao. Ni bibi aliyekuwa akiogopwa sana na watu waliokuwa wakizunguka eneo lile kutokana na vile alivyokuwa akiishi, hivyo mwishoni wakampa jina la Bibi Fisi. Historia yake ni kama ifuatavyo. Historia ya Bibi Fisi ilianza pale ambapo alianza kuogopwa kutokana na vile alivyokuwa akiwafanyia watu wanaomzunguka, maisha aliyokuwa akiyaishi, na mwishoni akajipatia umaarufu na pengine akasadikika kuwa alikuwa bibi mchawi zaidi Tanzania. Bibi Fisi kuanzia katikati ya miaka 60 hadi mwishoni mwa miaka 90 katika mkoa wa Mwanza aliishi kigagula mmoja ambaye alijulikana kwa jina la Bibi Fisi. Bibi Fisi alikuwa mchawi hatari sana ambaye sifa zake zilitikisa mkoa wote wa Mwanza na mikoa jirani ya kanda ya Ziwa. Kigagula huyu inasemekana alikuwa na nguvu kubwa sana za kichawi na inasemekana kuwa alikuwa mmoja kati ya wachawi waliokuwa katika ranks za juu kabisa katika ufalme wa kichawi wakati huo. Kipindi hicho alikuwa akikaa mkoa wa Shinyanga ambapo kwa sasa ni Bariadi, katika eneo ambalo linajulikana kama Gambosh, eneo lisiloonekana. Pia inadaiwa kuwa nguvu na uwezo wake mkubwa katika fani ya uchawi, hakukuwa na mchawi yeyote nchini Tanzania ambaye alikuwa na uwezo kama wa bibi huyu. Chanzo cha Bibi Fisi kuitwa Bibi Fisi ni kwamba alikuwa ana kibanda yake katika eneo la Bugando jijini Mwanza. Kibanda cha bibi huyu kilikuwa pembeni ya barabara. Serikali ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilitaka kupanua barabara na moja kati ya nyumba ambazo zilitakiwa kubomolewa ni pamoja na nyumba yake. Bibi huyu aligoma kuondoka katika kibanda chake kupisha upanuzi wa barabara. Watu wa halmashauri ya mji wa Mwanza hawakuwa na jinsi zaidi ya kufanya maamuzi ya kuvunja nyumba yake. Licha ya sifa za kutisha za bibi huyu, lakini watu wa halmashauri ya mji wa Mwanza walifikia uamuzi mgumu wa kuvunja nyumba ya Bibi Fisi kwa kuhofia kuwajibishwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hakuna dereva aliyekuwa tayari kuendesha gari lake au greda ili kuvunja nyumba ya bibi huyu. Kila dereva aliogopa na akagoma. Baadaye watu wa halmashauri wakafikia mwafaka wa watumie wafungwa waliokuwa wamehukumiwa kunyongwa ambao walikuwa wanasubiri adhabu yao katika gereza la Butimba lililopo kusini mwa jijini Mwanza. Siku ya kuvunja nyumba ya Bibi Fisi ilivyokuwa. Inasimuliwa kwamba madereva walipoenda kuvunja nyumba ya bibi huyu, nyumba ilitoweka na kutokea fisi wengi sana katika eneo hilo, hali iliyozua taharuki kubwa kwa wakazi wa maeneo ya Bugando, Bugarika, Igogo na mji wote wa Mwanza kwa ujumla. Wengine wanasema kwamba bibi huyu aliitwa Bibi Fisi kwa sababu alikuwa anafuga fisi kwa ajili ya shughuli zake za ulozi na uchawi. Tukio hili la Bibi Fisi liliwatisha sana viongozi wa mji wa Mwanza ambao waliamua kumtaarifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Inasemekana Mwalimu alienda hadi nyumbani kwa bibi huyu kwa ajili ya kuongea naye na kumsihi akubali kupisha upanuzi wa barabara katika eneo hilo na kwamba serikali itamjengea nyumba nyingine nzuri katika eneo ambalo bibi huyo atalichagua mwenyewe, lakini bibi katu akakataa. Bibi Fisi alikataa kata kata kwa madai kwamba ni eneo ambalo amerithi kwa mabibi na mababu zake na kwamba makaburi ya mabibi na mababu zake wote yapo katika eneo hilo na kwamba hawezi kuwakosea heshima wazee wake kwa kuliachia eneo hilo. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa kuwa aliheshimu sana imani za watu, hakuwa na jinsi zaidi ya kukubaliana na bibi huyu. Hatimaye upanuzi wa barabara ukampisha yeye na sio yeye kupisha upanuzi wa barabara. Bibi huyu inasemekana kuwa alikuwa na utajiri mkubwa sana ambao hata hivyo ulikuwa hauonekani kwa macho ya nyama.
Chanzo cha utajiri wake inasemekana ilikuwa ni misukule. Bibi huyu alikuwa anawauza misukule wake kwa wafanyabiashara wakubwa wa kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla. Wateja wake wakuu inasemekana walikuwa wafanyabiashara wa Kihindi. Watu wengi waliogopa kupita peke yao karibu na nyumba kwa bibi huyu, na ilikuwa ukifika usiku basi watu walikuwa hawapiti kabisa katika eneo hilo. Inasemekana ilikuwa ukiingia kwenye kibanda cha bibi huyu unakutana na mjengo mmoja wa hatari sana. Karibu na nyumbani kwa bibi huyu ilikuwa na shamba la kama robo heka ambalo lilikuwa na mazao karibu wakati wote wa mwaka. Bibi huyu alikuwa na maajabu sana. Mwaka 1983 kuna watoto walikuwa wakisoma shule ya msingi Mlimani, ambapo haipo mbali sana na mahali ilipo nyumba ya Bibi Fisi. Watoto hao wa shule wakati wanarudi makwao walipita nyumbani kwa Bibi Fisi na kwenda kuiba maembe kwenye mti wa maembe uliokuwa katika shamba hilo la bibi huyo. Bibi huyo inasemekana aliwafuata watoto hao hadi nyumbani kwa wazazi wao, kila mmoja kwa wakati wake, lakini ndani ya muda huo huo. Alipofika majumbani kwa watoto hao, aliwasemelezea kwa watoto hao kuwataja majina yao kamili, na watoto hao waliishia katika eneo la Igogo. Wazazi walishangaa sana, bibi huyu amejuaje majina ya watoto wao na amefikaje nyumbani kwao? Kwa sababu watoto wakati wanachapwa bakora walisema bibi aliwakuta wakiwa wanachuma maembe na walipomuona walikimbia mbio. Kifo cha bibi huyu. Bibi Fisi alikufa kwa kuuawa na watu wanaosadikiwa kuwa majambazi mwaka 2000 akiwa na umri unaokadiriwa kuwa miaka 100 na zaidi. On the fateful day, mwili wa bibi huyu usiokuwa na uhai wa Bibi Fisi ulikutwa chumbani kwake ukiwa umekatwakatwa mapanga. Na hiyo ndio historia fupi ya bibi huyu alikuwa na umaarufu kote kanda ya Ziwa, aliyekuwa akiogopwa, Bibi Fisi.